Karibu mtazamaji, na hivi leo tunapoendelea na mada ya siku ambapo baada ya siku tatu za hamasisho kuhusiana na masuala ya ukeketaji, niko katika eneo hili katika hoteli moja hapa Naivasha, na naweza kujiunga na baadhi ya washiriki kama mnavyoona nyuma yangu, na ili kutupa taswira zaidi najiunga hapa na mmoja wao ambaye atajitambulisha kwa majina na tueleze yeye ni nani na ni yepi ambayo amejifunza ama atapeleka nyumbani kuhusiana na hamasisho ya siku hizi tatu. Hebu tueleze kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Halima Mohamed kutoka Wajir County.
Ongea na sauti.
Mimi ni kama champion ya FGM. Nilikuwa awarded na the former president Uhuru Kenyatta. He has awarded me
Sauti.
yeah, nimekuwa awarded na His Excellency the former president as an FGM champion. I expect, I mean, hata natarajia the current president William Samoei Ruto pia ani award that award also as FGM champion.
Na umeondoka eneo gani katika nchi hii?
Nimetoka kutoka Wajir County.
Ni mambo gani ambayo umefaulu ama umeafikia katika vita dhidi ya ukeketaji?
Vita dhidi ya ukeketaji, unajua kama kawaida Wajir County ukeketaji inafanywa sana kwa sababu ni kimila yetu kabisa, na wasichana wengi huwa wanakeketwa sana, na mimi huwa na champion kueleza wananchi ama watu wa Wajir, akina mama haswa, kusimamisha kukeketa wasichana kwa sababu ni kimila, na sisi kama Waislamu huwa tunakuwa guided na dini yetu, na mostly dini ya Kiislamu hahamasishi wasichana kukeketwa.
Shukran sana. Niko hapa pia na ofisa mwingine ambaye utakuja utueleze majina yako na utueleze ni yepi ambayo yanaambatana na mambo ya ukeketaji na ni jinsi ipi inafaa kumalizwa ikizingatiwa kwamba rais pia amesisitiza kumalizwa kwa ukeketaji nchini.
Kwa majina naitwa Viola Ruto, nafanya kazi na Amref Health Africa na tunafurahia kwa hii muungano ya organization kukuja pamoja ili kushirikiana kujua ni vipi tunaweza komesha ukeketaji katika nchi hii yetu ya Kenya. Tunajua kwamba tumekuwa na political commitment kutoka kwa our former president His Excellency Uhuru na pia the current president William Samoei Ruto ako pamoja na sisi kuchampion ku end FGM. Kitu cha maana sana ambayo tunatakana kusisitiza ni kwamba wasichana wetu na wamama ndio wako katika wanaumia kutokana na ukeketaji, na hawa ndio lazima tuwafikishie na hii mafunzo ya ku end FGM, na pia vile wasichana wanaweza kutoa sauti na kuungana na sisi kutokana na kukomesha ukeketaji.
Okay, asante sana. Kwa sababu ya muda nimeambiwa nirejee studio, lakini nitarejea na mengi zaidi iwapo muda utakubali. Kwako studio kutoka eneo hili la Naivasha, jina langu ni Ruben Motochi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Ruben Mutochi akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Naivasha ambako kule kina mama wamekongamana pia wakiwa katika harakati za kufanya hamasisho katika siku hizi 16 za dhulma dhidi ya jinsia. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba twende moja kwa moja hadi Samburu. Mwanahabari wetu Boniface Barasa naye ana mengine ya kutueleza kuhusiana na mada.
Mwanamisi Amadi, kampeni za siku 16 zinavyozidi kushika kasi ili kulemaza dhuluma za kijinsia, tunasema na wakazi hapa hususan wanaume kutoka jamii ya wafugaji wa Samburu kuelezea ni kwa nini wao ni vigumu kujitokeza kuzungumzia dhuluma wanazokumbana nazo kwenye ndoa. Tunasema nao. Mwanzo jitambulishe, kwa nini ni vigumu sana kwa mwanaume Msamburu kujitokeza kuzungumzia dhuluma anazopitia kwenye ndoa?
Kwa majina naitwa Pascali Lesuper, mimi ni mkazi wa Samburu East na mimi ni Msamburu kabisa. Kwa hivyo kile naweza kusema ni kwamba wanaume wa Samburu hawawezi kujitokeza kwa sababu ya kuona aibu. Sisi huwa tunaona aibu tunapodhulumiwa na wake zetu. Unaweza nyimwa mambo mengi, mpaka hata tendo la ndoa unanyimwa.
Lakini huwezi kuleta mambo hayo kwa miti ya wazee, utashekwa, watu watakuona kama wewe ni mjinga na mtu ambaye asiye na maana na asiyeweza kushika familia yake. Kwa hivyo mambo haya yako ndani ya Samburu kabisa. Wanaume wanashindwa kujitokeza kujitetea. Wanawake wanatupatia mambo mengi mazuri, lakini ikifika mahali pengine wanatutesa. Na wewe kuna wanaume pia wanapigwa na wanawake zao. Huwezi kuja chini ya miti ya wazee ati useme nimepigwa na mke wangu. Hapana, hapana.
Asante.
Hiyo itaonekana wewe ni mjinga kabisa.
Asante. Mbona vijana siku hizi ni vigumu kujitokeza kuzungumzia hizi dhulma?
La kwanza ni kupata aibu kutoka kwa vijana wenzetu. La pili ni jinsia letu. La tatu ni kama ukigongwa hapa, unaogopa kwenda kusema ni bibi amekuchapa, nenda kusema tu ni pikipiki imekuangusha. Ni hilo.
Mwanahamisi Amadi, hapo awali tulizungumza na baadhi ya waathiriwa hususan waliojipata katika dhuluma hizi zinazozidi kushamiri kwenye ndoa wanaume, na hizi hapa kauli zao walizoibua.
Mwanaume ndio anadhulumiwa, anaweza chapwa, anaweza pia anyimwa haki yake, na unakuta kwamba mwanaume hawezi jitokeza kusema kwamba nimenyimwa ama nimechapwa ama nimepigwa. Mara mingi tu anasema nimepata accident, akipatikana na jeraha pahali, nimepata accident mahali, nimegongwa, nimeanguka na pikipiki. So unakuta mwanaume kusema vitu kaa hizo ni ngumu.
Hata wanaume wananyanyaswa. Sisi kama Wasamburu ni ngumu sisi kusema ya kwamba nimenyanyaswa kama mwanaume. Ni kwa sababu mwanaume sasa akienda hata kusema ati nimenyanyaswa, hata uende kwa police station uripoti ya kwamba nimenyanyasika, utaambiwa ya kwamba na si wewe ni mwanaume.
Hiyo mambo sasa ya dhuluma, kusema ukweli, hii wasee ambaye pastoralist, ni ngumu sana kujitokeza kusema ninadhulumiwa na mama ndani ya nyumba, lakini kulingana na mafunzo ya leo, wengi wao wameanza kuona kuna dhuluma huwa tunaficha na tunaumia kimoyomoyo tu.
Basi baada ya kusikiza kauli za waume hawa ama waathiriwa hawa walizoibua, niruhusu nitie kikomo. Mwanahamisi Amadi, usukani ni kwako.
Asante sana mwanahabari wetu huyo Boniface Baraza akitueleza tu dhulma wanazopitia wanaume, na nitasema amefanya vizuri kuleta upande huo, manake hapa tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na wanawake. Brenda, Fida, mnapata visa vya wanaume ambao wamejitokeza kuja kulalamikia kwamba haki zao zimedhulumiwa?
Tunazipata kwa wingi, kesi nyingi za wanaume zinakuja na tunajaribu vile tunavyoweza tupatie ushauri ambao unaweza kuwasaidia. Wanaume wengi pia wanasumbuka, wako nje. They are very committed fathers out here. Wanaupenda watoto wao, wanawajali, lakini wanapata mke saa zingine pengine anateleza mahali. So mwanamume kama yule anakuja ofisini anauliza, mimi niko na mke wangu, tunapata shida na mtoto, mke pengine analala nje, mimi sitaki kumpiga, sitaki kumkosea, lakini nataka nilee watoto wangu. Kama FIDA ushauri wenu ni gani? Lakini sisi kama FIDA niliposema tunaanza na ushauri, counseling ama mediation. Ikishindwa ama ukiona kama haiwezekani, mwanamume ana haki kwenda kwa ofisi nyingine. Kuna ofisi nyingi ambazo zinasaidia wanaume katika kesi zao. Kuna National Legal Aid Service, NLAS, ambao wanapatia wanaume what do you call it?
Ushauri, yani wanawasikiza na kuwapatia
Ushauri. Wanawasikiza na kupatia ushauri vile wanavyoweza kwenda kotini kuweza kufanya mambo yao, ama hata Children's Office pia.
Umesema inaitwaje?
NLAS, National Legal Aid Service. National Legal Aid Service ni moja zile shirika ambao tunafanya nao kazi. This is from the government, inasaidia sana.
Kuna kijana huko juu anaitwa Ali anauliza hauna namba ya hao National Legal Aid?
Pengine nitafute alafu nimjulishe kwa muda ukipita.
Haya, maanake nadhani pengine ameathirika kwa namna moja au nyingine, tuweze kumsaidia.
Asante.
Na mbali na hayo, pengine visa vya wanaume kuja kulalamika viko vipi ikilinganishwa na wanawake?
Si vingi sana, lakini kuna wale wanaume ambao wanajitokeza. It is not that they are weak, ni vile tu wana mapenzi na familia yao na wanataka jamii ije pamoja. So they really try. Kitambo cha mwanamume pengine amekuja pale FIDA amejikakamua sana. Hata tukiwa na makesi kuhusu watoto, wanaume wakiitwa wengi wanakuja. Wanaogopa wengine kuja wakisema pengine wanaona wanakuja kufungwa, pengine kuna jela pale FIDA. Lakini tunaambia hatuna jela pale FIDA. We want to build communities, we want to build families. That's why tunaanza na ile mediation, tunawaita, Tuzungumze tupate suluhu kabla tufike kotini. Maanake tuliposema mambo ya gender based violence si mambo ya kukaa chini na kuzungumza yale masla, lakini mambo kulingana na watoto, you can sit down and you talk. The alternative dispute resolution mechanism, mfumo mbadala wa koti.
Sawa sawa. Kwa hivyo wanaume, iwapo mtakuwa mnapitia dhulma hizo, mnajua ni wapi pia kwa kukimbilia. FIDA si ya wanawake peke yake. Sasa katika yale maswali, maswali ni mengi, lakini muda jamani ni mchache. Msichana huyu anasema nina miaka 17, nimenajisiwa na babangu mdogo na wazazi wangu sijawaambia, niko na mimba, nifanyeje?
Kwanza kabisa angejumuisha wazazi wake, manake kwa miaka 17 that is defilement. Na huyo mtoto yuko katika hali ambayo si sawa, manake huyo mjomba hatujui kama ni kitendo anachokirudia ama ni kitendo cha kwanza kimefanyika. Kwa yeye ili kuweza kupata support angeanza na ushauri, apate counseling, aweze kusaidika, alee ile mimba because ashaibeba kwa sasa. Hatutasema kuwa aende aitoe, angeilea alafu aweze kufanya kesi baadaye, mambo yakishakuwa yeye mwenyewe yuko katika hali ya usalama. She's a child who's in need of counseling and care. Awe exposed katika yale environment ya ushauri. Na the only way anaweza kupata hivyo ni pengine kuzungumza na wazazi wake, na ikiwa anaogopa, tumepatia ile namba ya hotline, hiyo namba ya FIDA ya toll free, anaweza kupiga na tukamshauri vile tutakavyoweza hata kuzungumza na wazazi wake ili tuweze kupata mafunzo vile inavyosaidia yeye pamoja na wazazi wake na kumsaidia yeye baadaye baada ya yeye kujifungua.
Kuna kilio ambacho tumekisikia pale kutoka Samburu, watu walikuwa wanalalama wale wanaume kwamba wanaume wananyimwa tendo la ndoa na wake zao, na kuna jamaa hapa anajiita Ojiambo kutoka Busia anasema mke wangu amekuwa akinikataza tendo la ndoa, nimefunga naye ndoa miaka 18 sasa, je, nikimbilie wapi?
Mambo ya familia tumesema ni mambo ya familia ni mambo ya jamii. Kama kuna wale washauri kati yao, kama kuna mahali ambapo kuna counselor pale wanaweza kwenda. Kuna some hospitals that give out counseling service, ushauri wa bure. Wanaweza kwenda pale, akaenda akazungumza na yule ambaye yuko pale, akamweleza yale ambayo anapitia, akawaita. Na pia anaweza jumuisha wazazi, anaweza jumuisha best couple kama kuna wale walifunga ndoa. Na watu wengi sana katika jamii ambao wanaweza kuwahusisha ili waweze kuzungumza. Maneno kama hawa ni magumu kuyatamka hadharani, lakini ikiwa anaweza kupata mtu ambaye anamwamini na mtu ambaye anaweza kuzungumza naye, wakakaa na mke wake wakaelezana shida iko wapi.
Sawa sawa. Tunapomalizia malizia, nataka tu nikupe ujumbe huu, pengine utakwenda kuzungumza na wenzako, maanake muda haunasi. Wanasema wanaume sisi hatuna imani na FIDA. Ukienda FIDA priority ni mwanamke kwanza. We wish tungekuwa na FIDA for men. Hilo ni jambo ambalo utalizungumza wewe na wenzako, mjue vile mtalirekebisha. Kauli ya mwisho nikianza na wewe Diana.
Mimi nitasema ya kwamba dhulma za kijinsia hakuna siku zimesaidia jambo lolote. Hakuna matatizo ambayo utatatua na dhulma ya kijinsia. Na kwa wale ambao wanaendelea kuwanyanyasa akina mama wajane na watoto wao, unapaswa kujua ya kwamba mama huyo mjane hata kama hakuwa ameajiriwa, alikuwa na jukumu la kumtunza huyo mume ambaye tayari amelala. Kwa hivyo ni lazima apewe mali yake yote ambayo anahitaji. Na kwa wale wajane ambao wanataka kutufikia, nambari yetu ya simu ni 0702 577 477, 0702 577 477.
Saila, ungetuambia nini wakati tunaendelea kuadhimisha siku 16 za vita dhidi ya dhuluma za jinsia?
Nitasema kwamba dhuluma za kijinsia hazimwathiri mwanamke peke yake, ni kwa jamii. Kwa hivyo tunaangalia pia wale ambao wanaume ambao wanaathirika katika dhuluma hizi za kijinsia. Lakini jambo moja nataka kuwaeleza, wakati huu ni wakati mgumu sana kwa watu wote wa Kenya, kwa sababu kidogo economy iko juu kidogo, na sana sana wale ambao wanaathirika zaidi ni wanaume. Leo hii nimekuja na mtu akaniambia tusipoangaliwa vizuri kuna vile tutakuwa na shida za health kwa sababu ya vile ambavyo maisha imetusukuma na nyumbani pia tunasukumwa. Haya ni mambo ambayo tumeyakumbana nayo na tumepata ya kwamba inafanyika na inaleta dhuluma za kijinsia especially kwa manyumba. Tunaomba sana wananchi wazungumze, wananchi wakuwe na nafasi ama kwa familia tuweze kuelezeana ni vipi tunaweza kujikimu wakati huu ambapo tuko na shida ya kifedha na Ni wakati ambao ni wakati wa Christmas ambapo fedha nyingi zinahitajika. Tafadhali tuzungumze, tuwe na nafasi mzuri kama familia, na ili tuweze kuweza kuwapeleka watoto wetu ikifikia Januari shuleni, na hivyo tutaweza kupunguza hata shida za kiakili.
Halima, nusu dakika, kauli ya mwisho tu.
Ningependa kuambia ama kuwahamasisha wananchi wa Wajir, hasa wafugaji, waache mila na desturi mbaya ambayo inadhulumu kijinsia, na nawahimiza wafuate dini ya Kiislamu, manake dini ya Kiislamu imeweka mwanamke hali ya juu. Shukran.
Brenda.
Ningependa kusema kuwa kuna taasisi na kuna mifumo ya sheria, the institutions and the legal framework ziko zinazosaidia katika hizi dhulma za kijinsia. Ningependa kusema kama sisi FIDA tutakuwa na community sensitization pale Camp Toyoyo Makadara tarehe 1. Tunawakaribisha wote wanaume na wanawake ili tuweze kusuluhisha hilo jambo, manake ukisaidia jamii unasaidia kila mtu, si mama, si mtoto, si baba.
Asante sana mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la kuongezea ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutazama Jukwaa la Afya. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, tutakutana tena muda usiokuwa mrefu nikikuletea taarifa zetu kuu. Kwa heri kwa sasa.